Kwanza hii ni ziara na mwendelezo wa ziara zangu ambazo nimeshazianza kuzitembelea ndani ya wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi, na leo ni zamu ya chuo chetu cha usafirishaji NIT, na niupongeze uongozi wa chuo, wamenipa maelezo ya awali, japo naendelea kukagua miradi yao na malengo yao. Na kimsingi nimejifunza moja, kwamba chuo hiki kama ambavyo Profesa mkuu wa chuo amesema, enrollment ya wanafunzi imekuwa kubwa, imeongezeka kutoka 500 mpaka 12,000. Kwa hiyo hiyo ni achievement kubwa, lakini pili, nimejifunza kwamba wana mipango ya kuanza kufundisha marubani kwenye chuo hiki, na nimeshuhudia simulators ama animations ambazo wanazitumia ama watazitumia watakapoanza mafunzo haya, na wako katika hatua za mwisho kabisa. Kwa hiyo hii ni jambo jema kuona kwamba nchini kwetu Tanzania ilizoeleka kwamba ukitaka uwe rubani pengine lazima uende kusoma nje ya nchi, uende South Africa ama uende Ulaya. Lakini kwa maelezo awali wameniambia kozi hii itakuwa inagharamiwa kwa kiasi cha shilingi milioni 21, na hakika kwa sababu nchi yetu chini ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo ndege zimeendelea kununuliwa, standard gauge railway zinaendelea kujengwa, tafsiri yake lazima tuwe na wataalamu ambao watakuwa wanaendesha hivyo vitu na kuvisimamia. Kwa hiyo ni wakati mzuri sasa na mwema sana kwa chuo hiki kwamba kiendelee na kutoa kozi hizi ambazo zitafanya hiyo miradi ambayo imeanzishwa ama ambayo inaendelea ndani ya nchi yetu iwe sustainable. Kwamba uchumi wa nchi hii unategemea usafirishaji, na tukiboresha usafirishaji automatically uchumi wa nchi hii utakuwa zaidi. Tukitaka kusafirisha mizigo, tukitaka hata sisi wenyewe kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine, lazima tuboreshe sekta hii muhimu. Kwa hiyo ndoto za wizara ni kuona kwamba wataalamu wa fani zote za uchukuzi na usafirishaji wanapatikana nchini kama ambavyo chuo kimeshaanza kutoa. Ni kweli ajali bado zinatokea, lakini wakati mwingine ni uzembe tu wa madereva, wakati mwingine ni kutojua kwamba kuna chuo ambacho kinatoa mitaala ya elimu, lakini kuna kituo ambacho kinafanya ukaguzi kama hapa ambavyo tumejionea. Gari linapoingia tumeona jinsi wanavyokagua kuanzia breki, wanavyokagua taa, wanavyokagua kila kitu. Na kwa msingi huo nitoe rai kwa wamiliki wote wa magari, uwe unamiliki bodaboda, bajaji na magari makubwa na mabasi, tukitumia chuo chetu ndio fahari yetu, ili kuokoa uhai na maisha ya binadamu ambao tunasafirishwa huko kila siku itwapo leo. Hili jambo ni la lazima kwa sababu hii ni sheria na wamepewa mamlaka chuo cha NIT kwamba wao kazi yao itakuwa kufundisha lakini na kukagua vyombo vyote vya moto, ila inatokea tu mtu mwingine hajali. Ndio maana tunatoa rai, na ndio maana pia katika maelezo yao wamesema wanajitahidi sana kushiriki hata katika matamasha mbalimbali kutoa elimu kwa jamii, wajue kwamba chuo hiki kipo kwa ajili ya kufanya shughuli hizo, wasijifanyie tu huko mitaani, maana huko mitaani hamna utaalamu. Chuo ambacho kimekuwa accredited na baraza lakini pia na nchi na kwa mujibu wa sheria zetu ni chuo hiki cha NIT.